Wafanyabiashara sikilizeni kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema albay'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa fa in sadaqa, na hapa ndio mahallu shahid, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bay'ihima wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bay'ihima. Wenye kuuziana wawili, kila mmoja ana khiari kuuza au kununua, hakuna mwenye kulazimishwa. Malam yatafarraqa, muda wa kuwa hawajaachana, yani bado wako katika mapatano, kila mmoja anakuwa na maamuzi. Sasa Mtume angalia, akataja vigezo vya kupata baraka katika biashara. Fa in sadaqa, wakiwa wa kweli, muuzaji akawa ni mkweli na mnunuzi naye akawa mkweli, burika lahuma, Allah anatia baraka kwa wote wawili, fi bai'ihima, katika kuuziana kwao. Wa in kadhaba, lakini kama watasema uongo, wakatama, na wakaficha, mwenye biashara akaficha aibu zilizopo kwenye biashara yake, akatumia maneno ya kumdanganya mteja, na mnunuzi naye pia akaficha aibu pengine ambazo alitakiwa azibainishe, muhiqat, huondoshwa, hufutwa barakatu bai'ihima, biashara baraka katika kuuziana kwao. Leo hii miamala yetu itazame. Wafanyabiashara wa zama hizi nafikiri mnafahamu kuna kitu kinaitwa kukimbiza mwenge. Anakuja mtu kwenye ofisi yako, nataka hiki kipo, nataka hiki kipo, nataka hiki, hiki kiko store. Store hakipo, lakini store ni duka la mwenzako. Hii iko store, hii iko store, hii iko store. Sasa wewe nenda utakuta nimekufungia. Au kuna yule mkimbiza mwenge sasa anatumwa, anakwenda kununua kwenye duka la mtu mwingine, anakuja kumuuzia. Sasa utasema si biashara tu, si nimeenda kununua. Lakini umesema kweli ulipomwambia iko store, kweli iko store? Je, ukisema uongo baraka inabaki? Mtume ashasema wa in kadhaba muhiqat barakatu bai'ihi, akisema uongo baraka zinaondoshwa. Leo ni biashara ngapi hazina baraka kwa sababu ya kusema uongo? Lakini leo hii sasa ndio uhalisia, ndio biashara zilivyo, ndio mambo yanavyokwenda. Unaona kitendo hiki cha nani cha ukimbiza mwenge, lau ukikipa jina lake halisi, tusemeje? Hebu liweke kwenye uhalisia wake, ondoa hii jina ukimbiza mwenge, tulipe jina, tukipe jina hiki kitendo jina lake hasa, tutasema huyu kazi yake ni nani? Muuza mali asiyomiliki. Ukisema hivi ina sound vibaya, yani mtu anaona da hii mbaya. Lakini ukisema mkimbiza mwenge kidogo inakupa ahueni fulani, sio? Unaona iko yani ina ahueni nafuu. Kwa hiyo sasa kule kuyabadilisha majina ya vitu tukayatoa kwenye uhalisia wake, tukaona ni nafuu, kama ambavyo kwa mfano wazinifu wanaitana wapenzi kwa jika. Ukisema mzinifu, mzinifu mwenzake ina saundi vibaya, lakini ukisema mpenzi wake inaonekana. Kwa hiyo vitu tunavitoa kwenye uhalisia wake ili kujitafutia takhfifu ya kuviendea, lakini haya mambo ni mambo haramu.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.